Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko kwenye birthday ya SHADOw BOY ambayo inaenda kupiga naye story tu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Ngoja umsikie. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Inakuaje?
Ah, barida tu.
Tunasemaga nini? Happy birthday to you.
Ah, thanks bro.
Okay, ni hapa kuna watu wengi walifika hapa. Ulikuwa unakadiria kweli watu watakuja kama hivi walivyofika leo?
Yeah, kwa sababu unajua mimi ni mtu wa watu.
Ndio.
Cause nilitarajia watu watafika. Kwanza nilichukia sana maana hawakufika nilivyotaka.
Ndio.
Cause lakini nilishukuru kwa sababu hao waliofika walinisupport kile kiasi ambacho nilikuwa nataka. Cause nimeshukuru Mungu kwa hao waliofika na nimewashukuru pia.
Ndio.
Yeah.
Hapa kumefika watu wa aina nyingi nyingi sana. Ni watu gani ambao ulikuwa unawaalika kwa asilimia kubwa?
No, wote waliofika hapa nilikuwa nimewalika wote.
Ndio.
Yeah, nilikuwa nimewalika kabisa.
Ndio.
Yeah.
Maze, kuna nani hapa keki ambayo ilitoka Arusha, ngoja tusikie gharama yake. Hivi keki ambayo tumeiona hapa leo ni ya gharama gani labda?
Bro, ile pale imetoka USA cause boss wangu ndo anifanyia surprise kama ile.
Ndio.
Yeah, kwa boss ndo anajua gharama ya keki, mimi sijui.
Ndio.
Yeah, Patrick ndo anajua gharama ya keki.
Ndio.
Yeah.
Kama milioni 8 hajakwambia hata kidogo mzee.
Chembe chembe zinaweza kafika, lakini sasa yeye ndo anajua, hakuniambia sana kwa sababu alijua akiniambia mimi nitayaongea.
Ndio.
Kwa sababu hakutaka kuniambia sana. Ananiambia tu bwana tumia keki hiyo, nimekuagizia keki.
Ndio.
Yeah.
Na tumeona hapa wasanii wengi wameperform hapa. Na baadhi ya wimbo wako ndio umeendesha sherehe yote hapa. Labda ule wimbo uligharimu shilingi ngapi labda kwa haraka haraka, na je itatoka video ama vipi?
Hapo kwa kugharimu, nafikiri kila mtu anajua gharama ya studio.
Ndio.
Yeah, gharama ya studio kila mtu anajua. Na video inatoka cause
Asante sana DJ. DJ, asante. Bana,
inatoka suni tu, niwaambie inatoka suni nyimbo birthday yangu suni inatoka ya.
Na watu walisema Shadow ameua sana, ule wimbo ni wa kinyamwezi sana. Ulichukua muda gani labda kuandaa na kwenda studio?
Au ule wimbo sikuandaa, maana Daddy Patrick alifanyaga kunitumia hizo hela za kufanya hiyo track, akaniambia bwana chukua hela hizo ukafanye track ya birthday yako mwenyewe.
Ndio.
Nikamwambia oh poa. Sasa nikampigia pro nikamuuliza uko wapi, akaniambia bwana nipo studio nipo mwenyewe. Ikabidi niende, nilimpelekeaga tu idea ya beat, bwana nataka beat itembee kiasi hichi. Akaniambia kumbe haina noma, akafanya akaitengeneza ile beat na mimi nikakuwa napata akili, anatengeneza beat na mimi napata maneno pale pale vile. Yaani yeye kumaliza beat na mimi nikamaliza, nikaingiza vocal na kila kitu ikaisha. Kifupi yani sikuandaaga, niliendaga kuandaa kule kule studio.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Watu wanasema hongera zako mzee, wimbo umetoka kinyama sana. Nafikiri na nyewe wapenzi watazamaji wa Eladi TV mtausikia wimbo na umetoka vizuri tu, ambao kila mtu alisema huyu dogo amefanya kitu cha maajabu sana. Na vipi labda kwa watu ambao walikuja hapa labda kama upande wa madada na nini, nani alikufurahisha labda kwa kuja kwake labda?
So madada wote walinifurahisha kwa kwanza kulikuwa kuna mabinamu zangu.
Ndio.
Yeah, pia yani au kama wa mke wangu hivi fulani yeah.
Ndio.
Cause nilifurahi sana walivyofika na kunisupport mimi binamu yao kama hivyo yani. Nishukuru sana kwa wote waliofika, madada wote waliofika nishukuru.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini pale hatujamuona shemeji amekata keki na kukulisha kama kwenye birthday za watu wengine?
Ah, shemeji yupo mbali.
Ndio.
Yeah.
Ako hapa nyumbani shemeji hayupo au nini? Angalia kamera hiyo mzee, asije akasema labda jamaa hataki kunitaja au vipi.
Kifupi tu shemeji yuko mbali, ila angekuwepo tungewasili naye, ila yupo mbali sana shemeji yangu.
Iko USA.
Yeah.
Mazee, kuna watu wameshapeleka watu mambele mazee, ndio maana hela tunaila sana. Sema nini? Tuko naye bado tu SHADOw BOY anaendelea kutupiga story kuhusiana na kile ambacho kiliendelea kwenye party yake ya birthday. Na hapa kulifanyika vitu vingi sana, labda gharama ya party nzima sasa, ile kula, kunywa, maana watu tumekula sana, tumekunywa sana. Iligharimu labda shilingi ngapi wewe kama kiongozi wa sherehe yako?
So cha kwanza naweza nikashukuru watu ambao walifanya sherehe yangu iwe kubwa na mpaka ikafikia nikagharimu vitu vingi sana kwenye sherehe yangu. Wa kwanza atakuwa ni Daddy Patrick, my boss, na Pendeza jina lake maarufu Mwangaza, yupo USA na hivyo hivyo, cause ni rafiki yangu tena, yani mshauri wangu mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yeah, ni watu ambao walifanya sherehe yangu iwe kubwa. Pia shemeji yenu hivyo hivyo naye alijitahidi sana kupambania sherehe yangu hivyo hivyo iwe kubwa sana.
Ndio.
Cause niliwashukuru sana kwa kile kikubwa walionifanyia, kaka Kodare Coxi wamenifanyia ukweli kabisa yani. Yeah. Na tuseme kiasi ambacho niligharimu hapa, yani nikisema tu kwamba ni hesabu naweza nikachanganya kichwa, maana nilifanya vitu vingi sana, vitu vingi kwa zikishuka sana inaweza ikawa 1,000,000 au 900,000 hivi kwa gharama yangu ninavyojua mimi.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda tu tuseme ulikuwa na neno gani sasa la kuwaambia wote ambao walikuja kwenye party leo, na neno moja tu kwa mashabiki wako pia na neno moja kwa Eladi TV.
Ya, cha kuambia waliofika kwenye party nimewashukuru kwa support yao, na wakizidi hivi huenda Mungu akatujalia kesho kesho kutwa tukafanya makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyafanya leo. Cause na wale ambao hawakufika kwenye party yangu, Mungu awabariki, kwa sababu siwezi nikajua kila mtu kipi kilichomkuta.
Ndio.
Cause Mungu awabariki, tuendelee na maisha mengine.
Ndio.
Ya maana ya leo anapita hivi hivi leo.
Ndio.
Ya kama hiyo yani. Na mashabiki wa Eladi TV, mzidi kufuatilia Eladi TV, msikose kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi wajue wanafilia wapi na wajue wanajipangaje kivingine, maana wanafanya vitu kwa ajili ya mashabiki. Cause tuzidi kufuatilia Eladi TV, usikose kusubscribe, comment yako inahitajika pia.
Okay, asante sana. Sema nini? Bro Snitch huyo hapa. Na tunasemaga kauli moja tu, Eladi TV ndo habari ya camp. Kuna watu wanasema mnapandisha video mazee, lakini tumesubscribe lakini hatuoni video zenu. Mnakuwa mja turn on all notification. Kuna watu wanasema kutani on all notification ndo nini? Ni kwamba ukisubscribe channel yetu ya Eladi TV kwenye screen yako kutakuja alama za kengele tatu ambako unatakiwa kutouch ile ya kwanza kutoka juu ya screen yako. Utakuwa unapata message ama notification kwamba tumepandisha video mazee. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.